Bwana, huko duniani mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Kila siku tunapoamka tunasikia taarifa nyingine ambazo si nzuri sana kwa wana wa magharibi pamoja na washirika wake. Na siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tumeshuhudia maandamano makubwa sana ya kupinga mauaji yanayofanywa na Palestina pamoja na NATO nchini Canada, ambapo waandamanaji wamevunja maduka, wamechoma magari pamoja na kupigana na polisi kwenye maeneo mbalimbali. Watu wameingia barabarani baada ya kuanza kwa kikao cha 70 cha bunge la NATO ambacho kimeanza Ijumaa huko katika eneo la Montreal. Bwana, anapewa nguvu ya kutosha kabisa na Dr. Nasoro ambaye ni mtaalamu wa tiba asili ya kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa wale ndugu zangu wa baba ambao mna changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini kutokuwa na uwezo wa kuzalisha manii kwa wingi, lakini kutokuwa na uwezo wa kumpa ujauzito mke wako, lakini pia kutokuwa na hisia katika tendo la ndoa, pamoja na maradhi ya ngiri na kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Sasa unaweza ukampigia Dr. Nasoro kwa simu namba 0717749113 au 0693432824. Namba hizi zote pia ziko WhatsApp. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mnasumbuliwa na changamoto mbalimbali za magonjwa pamoja na yale magonjwa mengine sugu, basi mpigieni sasa hivi Dr. Nasoro, halafu mwambieni namba nimepewa au tumepewa na mzee Alex Guido Mvinge. Sasa Dr. Nasoro anatupeleka moja kwa moja kwenye kupokea taarifa ambazo zinatokea huko katika taifa la Canada, ambapo huko nako kuna burudani ya aina yake. Bwana, yamefanyika maandamano makubwa sana ya kuipinga NATO pamoja na kuunga mkono Palestina katika taifa hilo la Canada, ghasia ambazo zimezuka kwenye eneo la Montreal. Watu wasiopungua watatu mpaka taarifa inatufikia walikuwa wamekamatwa baada ya waandamanaji ambao wanaipinga NATO na wanaiunga mkono Palestina kuzua ghasia katika mitaa ya Montreal, wakichoma magari, kuharibu madirisha ya maduka pamoja na kupigana moja kwa moja na polisi. Jiji hilo lenye Wakanada ambao wanazungumza Kifaransa liliandaa mkutano wa kila mwaka wa NATO ambao umeanza Ijumaa kama ambavyo nimewaambia. Kundi la waandamanaji wa kuipinga NATO lilikusanyika katika bustani katikati mwa jiji Ijumaa mchana kabla ya kuungana na maandamano ya kuipinga Israel ambayo yamekuwa yakifanyika karibu, ambapo polisi walizungumza na vyombo vya habari. Maandamano hayo mapema yalikuwa ni ya amani, lakini baadaye zilizuka vurugu ambazo zilianza baada ya kundi la ambao wanaipinga Israel kuchoma sanamu ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na kurusha silaha pamoja na vilipuzi ambavyo vilikuwa vina moto na vitu vingine kwa maafisa wa polisi ambao walikuwa wanapambana na ghasia hizo. Kundi la waandamanaji ambao walikuwa wamefunika nyuso zao walielekea katika barabara ya Rine Reve Square Boulevard, wakivunja madirisha katika eneo hilo ambalo lina biashara nyingi zaidi. Magari mawili yalichomwa moto kabla ya polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji hao, huku watu watatu wakikamatwa kwa madai ya kushambulia maafisa wa polisi. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na msemaji wa polisi. Maandamano hayo yamefanyika wakati mamia ya wajumbe wa NATO ambao walikuwa wanafika pale Montreal kwa ajili ya mkutano huo wa kila mwaka wa muungano huo. Kuanzia Ijumaa hadi Jumatatu, mkutano huo utajumuisha mazungumzo ambayo yanahusisha ngazi za juu kabisa za ulinzi pamoja na namna gani ambavyo watakubaliana kwenye utumizi wa silaha za makombora, mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kuunga mkono Ukraine hadi itakapopata ushindi, kwa mujibu wa tovuti au taarifa ambazo zimetolewa kwenye ile tovuti ya NATO. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alizungumza na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau mapema mwezi huu. Baada ya hapo, kiongozi wa Ukraine alitangaza kwamba Canada itatoa mfumo wa ulinzi wa anga wa NASAMS kwa Ukraine kabla ya mwisho wa mwaka huu. Siku moja kabla ya maandamano hayo, makundi ya waandamanaji wanayounga mkono na kuipinga Israel walishambuliana katika chuo kikuu cha Concordia cha pale Montreal, ambapo makumi ya maelfu ya wanafunzi ambao wanaiunga mkono Palestina waligoma na kukataa kuhudhuria masomo.
Mojawapo ya makundi ya wanafunzi wa mlengo wa kushoto yaliongoza mgomo huo, wakisema kwamba walikuwa wameandaa mkakati wa kuhakikisha wanakabiliana na NATO na kuifanya NATO iweze kufahamu kile ambacho wao hawakitaki, ikiwemo mauaji ya halaiki ambayo yanaendelea huko Gaza ambayo yanaungwa mkono na hiyo NATO. Sasa waandamanaji hawa wana sababu nyingi. Moja, kama nilivyokuambia, wanaipinga NATO, maana wao wanalalamikia nafasi ya muungano huo wa kijeshi katika mizozo ya kimataifa. Wanasema kwamba NATO inachochea vita pamoja na migogoro katika maeneo mbalimbali duniani pasipo kuangalia namna gani ambavyo watatafuta suluhu ya amani. Wakati wa mkutano huo wa kila mwaka, NATO inajadili masuala kama ulinzi wa makombora, makabiliano, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya hewa, lakini pia na maeneo mengine. Lakini pia waandamanaji hao, kama ambavyo ninakuambia, wao wanaiunga mkono Palestina kwa 100%. Wanapinga hatua za Israel kufanya mashambulizi dhidi ya Palestina, hususan matukio ya hivi karibuni ambayo yamejitokeza, ambayo yamefanywa na Israel kufanya mashambulizi kule Gaza. Lakini pia maandamano haya yanapinga kile ambacho wanasema NATO inaiunga mkono kwa 100% Israel. Kwa hiyo wanapinga kwa 100% sera za magharibi pamoja na ushirikiano wa kijeshi. Lakini pia makundi ya waandamanaji haya, hasa wanafunzi katika vyuo vikuu kama Concordia, wanatumia maandamano haya kuonesha mshikamano na Palestina, kupinga kile ambacho wanaona kama ukandamizaji wa kimataifa ambao unaongozwa na NATO pamoja na washirika wengine wa kimagharibi. Na kimsingi ni kwamba maandamano haya yanatuma ujumbe wa moja kwa moja kwa nchi za magharibi kwamba dunia ya sasa hivi ni kama watu wamechoshwa na yale ambayo yamekuwa yakifanywa na hao watu wa NATO pamoja na kusababisha athari mbalimbali. Maandamano haya yanaweza yakasababisha au yakavutia hisia za umma katika mataifa mbalimbali duniani na kuweza kufikiria upya kwenye yale madai ambayo wanayaonesha kama kuangalia nafasi ya NATO katika vita na haki za watu wa kule Palestina. Lakini pia wanashinikiza serikali pamoja na taasisi mbalimbali, watu wenye ushawishi mkubwa waweze kuongeza shinikizo kwa viongozi wa kisiasa kuchukua hatua au kufikiria upya sera ambazo wanaendana nazo, kama ni sera ambazo ni sahihi kwa hivi sasa au la. Na ifahamike kwa kipindi cha miaka kama 10, 15 iliyopita tumeanza kuona NATO imekuwa ikikosolewa sana kwenye hii karne kwa sababu mbalimbali ambazo zinahusiana hasa na mabadiliko ya kisiasa, kijamii pamoja na kiusalama duniani. Kwa nini tunasema hivi? NATO zamani ulikuwa uwezi ukaigusa NATO, lakini kwa hivi sasa NATO imekuwa ikikutana na upinzani mkubwa sana. Sababu za kukutana na huo upinzani ni kitendo cha NATO kufanya upanuzi katika maeneo mbalimbali. Maana NATO imekuwa ikijipanua kuelekea Mashariki ya Kati na hasa karibu na mipaka ya Urusi, hatua ambayo Urusi na nchi nyingine ambazo ni marafiki na Urusi wanaona ni kama kitendo cha uchokozi. Baadhi ya wakosoaji wanadai kwamba upanuzi wa NATO unakiuka ahadi ambazo sio rasmi ambazo zilitolewa baada ya vita baridi kwamba hawatapanuka tena kuelekea mashariki, jambo ambalo NATO imelikiuka kabisa. Lakini pia kwa nini NATO imekuwa ikipingwa sana? NATO inaonekana ni kama chombo cha nchi za kimagharibi, na huo ndio ukweli wenyewe. Wakosoaji tunaona kwamba NATO inalinda maslahi zaidi ya nchi za magharibi, hasa Marekani, badala ya kuzingatia usalama wa kimataifa kwa usawa ambao ndio lilikuwa lengo la kuanzishwa kwa huo muungano wa NATO. Nchi ndogo ambazo zimekuwa ni mwanachama wa NATO zinalalamika kwamba Marekani imekuwa na mamlaka kubwa sana kwenye kufanya maamuzi ya NATO, na mara nyingi Marekani amekuwa akitumia muungano huo katika ajenda zake binafsi, na hili liko wazi kabisa. Lakini pia kumekuwa na malalamiko kwamba tangu wakati wa vita baridi kati ya Marekani pamoja na uliokuwa umoja wa Kisoviet USSR na baadaye kuwa Urusi, NATO imekuwa ikihusika katika operation mbalimbali za kijeshi. Walifanya kule Yugoslavia, walifanya kule Afghanistan, walifanya Iraq, walifanya kule Libya. Kwa hiyo kuna namna fulani ni kama kuna operation hizi zimekuwa zikisababisha uharibifu mkubwa na maumivu makubwa kwa wananchi ambao hizi operation zimekuwa zikifanyika. Unaweza ukaona yanayoendelea kule Afghanistan, unaweza kuangalia kule yalikofanyika kule Iraq, unaweza ukaona ambayo yalifanyika kule Libya. Watu wa Libya mpaka kesho wanaishi katika maisha ambayo pengine hawajawahi kufikiria kama wataishi Na hii ni mara baada ya hao watu wa NATO kuungana kumuua Kanali Muammar Gaddafi ambaye yeye ndiye aliyekuwa kiongozi pendwa wa taifa hilo la Libya. Lakini pia sababu nyingine ya kwa nini NATO imekuwa ikipingwa sana, NATO imeshindwa kuonesha au kusimamia migogoro ya kimataifa ambayo inaendelea duniani kutokana na kwamba nafasi yake katika mgogoro wa Ukraine, hasa hii ndio ambayo imeionyesha, yaani imefichua yale makucha ya moja kwa moja ya NATO. Msaada wa kijeshi nchini Ukraine dhidi ya Urusi umekuwa unazidi kuongezeka badala ya hao NATO kutumia nafasi yao, ushawishi wao na nguvu waliokuwa nayo kuhakikisha wanamaliza mgogoro kule katika taifa la Ukraine pamoja na Urusi. Kwa hiyo inaonekana NATO ni kama chombo fulani hivi ambacho ni chombo cha uchokozi, ni chombo cha kutengeneza migogoro badala ya kumaliza migogoro. Lakini pia hiyo NATO imekuwa ikipingwa sana kwa sababu NATO imetoka kuwa katika muungano wa ulinzi au kuwa chombo cha kuendeleza ushawishi wa kijeshi magharibi, lakini sasa kimebaki kuwa chombo ambacho kinafanya vitisho, chombo cha kutengeneza migogoro pamoja na mambo mengine. Sasa hili pengine inawezekana ndilo linalosababisha maandamano katika maeneo mbalimbali duniani. NATO inapingwa katika kila maeneo. Mnakumbuka Donald Trump ambaye huyu kwa sasa atakuwa rais wa 47 wa Marekani. Nitawakumbusha mwaka 2017 hadi mwaka 2021 Bwana Donald Trump ambaye kimsingi ni mtu wa misimamo ya aina yake, yeye alizungumza maneno makali sana dhidi ya NATO. Ifahamike kiongozi mkubwa wa NATO ni Marekani. Marekani ndiye ambaye anatoa amri zote, ndiye ambaye yani yeye amesimama kama godfather wa ile NATO. Na Donald Trump yeye, moja kati ya maeneo ambayo ameyazungumza hata wakati wa kampeni, anasema yeye haoni faida za Marekani kuwa mwanachama wa NATO kwa sababu ni kama anatumia gharama kubwa sana huko kwenye muungano wa NATO. Donald Trump 2017 hadi 2021 alikosoa kabisa NATO kwa anachodai kwamba Marekani inabeba mzigo mkubwa wa kifedha katika bajeti ya ulinzi katika muungano huo. Alisisitiza kwamba wanachama wa NATO wanatakiwa kulipa sehemu yao ya gharama, akisema kwamba nchi nyingi za Ulaya hazifiki lengo la kutumia 2% ya pato la taifa kwa maana ya GDP kwa ajili ya ulinzi, na badala yake Marekani ndio ambayo imekuwa ikibeba huo mzigo. Lakini pia bwana Donald Trump mwaka 2018 aliwashinikiza wanachama wa NATO kuongeza bajeti zao za ulinzi kwa sababu alisema kwamba Marekani inaweza kujiondoa kwenye muungano wa NATO kama wanachama wengine hawatatimiza wajibu wao wa kuweka hizo fedha. Kwa hiyo Donald Trump yeye ni mtu ambaye haamini sana katika huo muungano wa NATO, na mara kadhaa amehoji umuhimu wa NATO katika dunia ya sasa, akisema kwamba muungano huo ulibuniwa wakati wa vita baridi kupambana na umoja wa Kisoviet na kwamba changamoto za sasa hazihitaji tena mtazamo wa kijeshi wa pamoja, bali kila mmoja namna ambavyo yeye amejizatiti, namna ambavyo anataka kukabiliana na masuala mbalimbali. Na alisema baadhi ya nchi wanachama hazichangii vya kutosha, lakini bado zinafaidika na ulinzi wa NATO, jambo ambalo anasema halijakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo bwana Donald Trump ni mtu ambaye anaonekana kupingana kabisa na huu muungano wa NATO. Kwa hiyo msimamo wake unaweza ukawa unaonesha, unatilia shaka kidogo ile dhamira ya Marekani ya kwa kifungu kile cha 5 cha NATO ambacho kinashinikiza ulinzi wa pamoja ambao umekuwa ukiwatia wasiwasi sana washirika wa NATO. Tumeona wakati wa mgogoro huu na bwana Vladimir Putin amezungumza vizuri kabisa, akasema kile kifungu cha 5 ambacho wanasema kitakuwa kinahusu kama mwanachama wa NATO atashambuliwa basi nchi zote zitakuwa zimeshambuliwa. Wanasema hii inatengeneza migogoro mingine katika mataifa ambayo yako stable kwenye masuala mazima ya ulinzi pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.